Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa letu kama kawaida, kufundishana juu ya kujitibu mwenyewe, tiba mbalimbali kwa maradhi ya kijini, vifungo, uchawi na maradhi mengine ambayo yamekuwa yakitusibu. Leo nitazungumzia tiba ya pilau kwa mwenye jini lenye uchawi, kwa mwenye jini wa kichawi na mwenye hedhi isiyokoma, istihadha, hedhi ambayo haikomi, kwamba haifungi, inaendelea. Inatakiwa ipikwe pilau na iwekwe viungo vyote kwa wingi mpaka vilete karaha, haswa karafuu iwe nyingi sana. Pilau hii isiwekwe nyama wala viazi, bali iwekwe mboga aina nyingi za majani pamoja na karoti na maharage, yanatakiwa yawe mabichi. Ni pilau maalumu hii, pilau la tiba. Lakini sasa maandalizi yake, kama unataka kuiandaa hiyo pilau ya tiba, kwanza mafuta ya alizeti yawepo, vitunguu saumu na vitunguu maji, viungo vyote vya pilau viwepo, nazi, karoti na mboga za majani zisizopungua aina 10 na nyanya, mchele na maharage. Hayo ni maandalizi yake. Mapishi: vinatakiwa vikaangwe vitunguu maji mpaka viive, vikaangwe vitunguu maji mpaka viive, viwekwe vitunguu saumu, viwekwe viungo vyote vya pilau na visitwangwe, viwekwe viungo vyote vya pilau na visitwangwe, ziwekwe nyanya, yawekwe maharage yaliyoiva kisha tui la nazi. Unaweka maharage yaliyoiva kisha tui la nazi. Ziwekwe mboga za majani zilizokatwa pamoja na karoti. Uwekwe mchele, kisha chakula kisikae muda mrefu jikoni. Kitu cha mwisho iwekwe iliki. Hicho ni kitu cha mwisho. Matumizi: ipakuliwe chakula, mgonjwa asomewe surati Waqia, surati Jini na surati Fathi. Kisha yasomewe maji surati Fatha mara 7, Ayat Kursiyu mara 7, aya za mwisho za surati Bakara mara 7, kuanzia Amana Rasulu anywe mgonjwa kabla ya kula hicho chakula. Asile chakula ila anuie kwanza. Chakula hiki kiliwe siku 7, yani kipikwe kila siku na kiliwe kutwa mara 3. Ni bora mgonjwa ikawa ndicho chakula chake kwa huo muda wa siku 7. Kwa yule ambaye ana majini ya kichawi na hayataki kupona na hayataki kutoka, hiyo ni tiba ambayo nakuelekeza. Lakini pia matokeo, kitakachotokea ni mgonjwa kutetemeka baada ya kula iko chakula au kupandisha jini baada ya kupata hiyo harufu tu, na ulalamika analishwa sumu. Atalalamika yule akishapandisha kwamba analishwa sumu. Chakula hiki ni muhimu kwa mtu aliyeingiwa na jini kwa njia ya uchawi, pamoja na akina mama wenye kutokwa na hedhi isiyokoma, istihadha. Mtu ambaye anatokwa na hedhi alafu haikomi, istihadha, anatakiwa apike hiki chakula ili aweze kula, kwa sababu itakuwa ni tiba na atapona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiba hii ni yenye kufaa sana endapo yatafuatwa masharti na mpishi atamtegemea Allah. Kwa maelezo zaidi 0754 58 15 52. Kwa maelezo piga simu 0754 58 15 52 au 0715 58 15 52. Naitwa Sharifu Majini, napatikana Mabibo. Asante kwa kunisikiliza somo la leo.